Mafunzo ya michezo siku zote huwa yanaanza ngazi za shule dunia nzima. Nachukua fursa hii sana kumpongeza meneja kwa kitendo hiki muhimu alichokifanya ndani ya jiji letu la Arusha. Hichi kitendo ni cha muhimu na cha kipekee ndani ya jiji letu la Arusha, kwa sababu mmekuwa wa kwanza kuweka historia ndani ya jiji la Arusha, kuanzisha michezo muhimu ndani ya shule yenu. Basi na sisi kama halmashauri ya jiji la Arusha tutaunga mkono 100%, na kama serikali na kama tena mkuu wa wilaya ya Arusha atapenda sana, iko siku moja nitamleta kwa ajili ya kuja kushuhudia mambo haya, kwa sababu mkuu wa wilaya ya Arusha ni miongoni mwa wadau wakubwa wa kupenda maendeleo ya michezo. Sasa hasa nyinyi mnavyoanzia shuleni, mnazipa changamoto shule nyingi kwamba michezo inaanzia ngazi za shule kwenye umri kama wenu. Hongereni, narudia tena hongereni sana. Sasa kwa sababu macho mmeanza, ningeomba sasa mkishafanya training vijana wetu wakishaelewa vizuri, basi muandae mashindano ya Jet Kan Do ndani ya jiji letu la Arusha, ambao sisi jiji la Arusha tunaweza na sisi tukasaidia, tukaona tunaweza kuanzia wapi kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya watoto. Na ningefurahi meneja, watoto hawa waanzishiwe mafaili yao maalum, mafaili maalum ya historia ya mchezo wanaocheza wa karate, kwani mchezo huu upo kwenye Olympic. Iko siku hawa watoto watawakilisha nchi. Sasa lazima tujue wameanzia Machwa, wasije wakafika kule wakasema mimi nilitokea Mlombo au Murieti. Tujue kabisa walianzia Machwa. Kwa hiyo stage kwa stage na hatua kwa hatua, na nawaagiza viongozi wa chama cha Jet Kan Do Tanzania kwamba hawa watoto waweke historia yao, watunze kumbukumbu na wawape mikanda kulingana na jinsi ambavyo mnatoa. Huwa wanatoa vyeti na mikanda. Vile vile wanapokuwa mnaandaa mashindano makubwa ndani ya jiji letu la Arusha na mkoa kwa ujumla, shirikisheni shule ya Machwa.
Kwa kweli ni swala la furaha kubwa sana mchezo huu kufundishwa kwenye mashule, tena ukizingatia kwamba wanaojifunza ni watoto wadogo, na hii ni moja katika changamoto ya kuwajenga kizazi bora. Kizazi bora unaanza kukijenga kuanzia utoto mpaka kufikia utu uzima. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana, na pia ni pongezi kwa fikra ya mkurugenzi wa shule mchezo huu kuanza kuupitisha shuleni kwake kwamba waanze kujifunza watoto wadogo. Hii ni bora na ni furaha kubwa kwangu mimi, na pia ni furaha kubwa kwa walimu na chama kwa ujumla cha mchezo huu wa karate, Jet Kan Do Karate hapa Tanzania.
Lengo sana sana ilikuwa ni mambo kadhaa. Mojawapo ni kutambua vipaji ambavyo tunaweza tukawa navyo hapa. Kwa maana shule kama shule inatoa elimu, lakini elimu inaweza ikawa darasani, lakini pia inaweza ikawa ya kitu ambacho kiko nje ya darasa kabisa, ni nje ya madaftari, kitu ambacho ni cha kimwili zaidi. Kwa hiyo niliona kwamba ingekuwa vizuri kama hata baadhi ya vipaji kama hivi vikatambulika, na hata mtoto hata hapa akipitia hii shule anaweza akapata elimu yake ya darasani na pia elimu ya kitu ambacho inaweza ikawa ni kipaji kwake. Akitoka hapa anaweza akawa amefanya vizuri kwenye masomo ya darasani, lakini pia hata akiwa na elimu ya mchezo huu ambao itakuwa kabisa na cheti, itaweza hata kumsaidia hata kwenye fursa zingine. Kama mnavyofahamu pia hata kwenye vyuo vingine huko nje, unaweza mtu ukaenda ukasoma, lakini kwa kupitia scholarship ya sports. Kwa wanaangalia kile ambacho ulichonacho kama kipaji na kama unaweza ukakitumia. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kumsaidia mtoto kwamba akipitia hapa anaweza akitoka hata huko mbeleni akapata fursa ambayo inaweza ikamsaidia, na pia inaweza hata ikasaidia hata taifa, kwa maana akienda kule atajulikana kwamba yule ni mwanafunzi wa ambaye alipitia shule fulani ambayo iko ni nchi ya Tanzania na ana kipaji hiki. Kwa hiyo pia ni njia nyingine unaweza ukatangaza nchi kwamba nchi hii tunatoa vipaji fulani.